Na ni rasmi sasa, ratiba ya msiba wa Mama Lulu Diva tayari imeshatoka. Nazungumzia ratiba ya mazishi. Ni msiba ule ambao nilikusogezea taarifa hapa usiku wa jana, nikakueleza namna ambavyo watu wameupokea kwa masikitiko makubwa. Ni kutokana na mtoto wake ambaye ni huyu Lulu Diva hakuona haya wala aibu kumexpose mama yake katika hali ambayo alikuwa nayo ya kulala, kutokujiweza, huku ugonjwa wa kiharusi ukiwa unamsumbua kwa muda wa miaka 5 akiwa kitandani tu, ajiwezi, hafanyi kitu chochote. Lakini Lulu Diva amejitahidi sana sana kumweka mama yake katika mazingira mazuri na kumfanya awe na furaha wakati wote, na mifano mizuri katika siku ambazo ni the best day yake. Lulu Diva alikuwa haoni haya, ama kwake ilikuwa si shida kumwandalia pati kubwa sana, ili mradi tu mama yake aweze kujisikia vizuri hata kama ni katika hali ya ugonjwa katika siku zake hizo. Na ndio maana taarifa hii imepokelewa kwa masikitiko makubwa, lakini pia wengi sana wamempongeza Lulu na wengine pia kumuonea huruma Lulu, kwa sababu katika ule wimbo alizungumza mengi sana huku akiamini kwamba mama yake ipo siku atapona, na hata ujumbe ambao aliuandika juu ya mama yake kwenye birthday ya miaka 60 mwezi wa 10 mwaka huu hapa, anazungumzia miezi miwili iliyopita, aliandika ujumbe mrefu sana wa kugusa na akasema, naamini ipo siku utaamka tena na kusoma huu ujumbe. Lakini maskini Mungu, mama ameweza kuondoka hata kabla yale maombi ya wengi sana kwamba mama aweze kuamka, na hata maombi ya mtoto wake Lulu, mtoto wa pekee kabisa Lulu Diva, hayakuweza kutimia. Lakini all in all tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Sasa ratiba ya msiba huo imetoka, na moja kwa moja Wema Sepetu kupitia Instagram page yake ndo ametueleza alichokifanya ni ameandika ratiba ya msiba wa Mama Lulu. Mwili utapita nyumbani kwa Lulu Mbezi Beach kwa Mwamunyange mbele ya kota za polisi mpya saa 7 hadi saa 9 mchana kwa ajili ya dua. Baada ya dua tutaanza safari ya kuelekea Tanga Muheza Mafele ifikapo saa 10 jioni, na mazishi yatafanyika kesho saa 7 mchana huko huko Tanga Mafele, wilaya ya Muheza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni Wema Sepetu ametueleza namna ambavyo ratiba ilivyo, kwamba leo majira ya saa 7 mchana mpaka saa 9, yani kuanzia saa 7 mwili utapita pale nyumbani kwa Lulu. Yes, nyumbani pale ambapo hata marehemu pia mama wa Lulu alikuwa anaishi pale na mtoto wake. Utapita pale Mbezi Beach mbele ya kota za polisi. Hapa ametoa location kabisa kwa watu ambao watakwenda ni kwa Mwamunyange mbele ya kota za polisi. Ni saa 7 mpaka saa 9 hiyo ratiba ya mwili kuingia pale kwa ajili ya dua. Baada ya dua msiba huo utasafirishwa, kwa maana kwamba utaelekea Tanga Muheza kule Mafele muda wa saa 10 ndio safari itaanza, na mazishi yatafanyika kesho saa 7 huko huko Tanga, Muheza, wilaya ya Muheza huko Mafele. Kwa hivi ndivyo ratiba ilivyo. Mwanadada Wema Sepetu amejaribu kutueleza hiyo ratiba. Sambamba na hilo, kuna wasanii kadha wa kadha ambao kadri muda unavyozidi kwenda wanaongezeka kwa kutoa pole zao kwa njia ya faraja kwa mwenzao. Yes, usiku wa jana nilikusogezea baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakimfariji kwa njia ya caption ama kwa njia ya maneno yao, maana kwa kweli ni kitu ambacho kwa kuambiwa tu hauwezi hata ukaelewa. Na kuvaa kiatu cha Lulu ni kitu kizito sana. Kuna mtu ambaye kinaweza kikamtosha, ila ndo hivyo, wote tumeumbiwa binadamu. Kwa hata kama unaona haitomsaidia, lakini you have to, kwa namna moja ama nyingine inakuwa inaweka kitu fulani hivi kwake. Na nimeona hapa pole kutoka kwa Lavalava ambaye inahisishwa kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye, ila siku za hivi karibuni kuna issue ambayo ilitokea hapo, ni kama waliachana hivi, lakini baadaye sijui ndo alikuwa anatengeneza wimbo sijui ni nini ule, kuonekana kama wamesameana, lakini kitu ilikuwa serious mpaka sasa hivi hatujaona kuwa wako pamoja. Ni Lavalava ameandika pole sana Lulu Diva, aliweka pale picha ya Lulu. Lakini kuna Zamaradi akaandika umepigana mama na wajibu wako umefanya, Mungu ameona imetosha, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, muda wa mama umefika, mwache akapumzike. Kiubinadamu unaweza ongea mengi, lakini yeye aliye juu kaliona hili ndiyo sahihi kwa wakati huu.
Kubwa dua tumwombee apumzike kwa amani, na wewe tunakuombea nguvu uzoee, maana unaingia phase nyingine ya maisha, phase iliyo ngumu kuliko nyingi zinazoonekana ngumu, maisha bila mama. Kikubwa shukuru kwa kupata hata nafasi na uwezo wa kumhangaikia. Baraka za mama unazo, na ndizo hizo zitakupa nguvu ya kusonga. Kwa msaada wa Mungu utaweza. Pole sana Lulu Diva. Barnaba akaandika, binti yangu Divana, baba yako nakupenda sana. Pole sana, umepambana. Mimi na baadhi ya watu wanaokujua tunajua namna gani umepambana. Kwa umri wako, kazi yako aisee, Mungu amempa mama hifadhi salama na baraka ulizonazo kubwa. Wewe ni baraka. Mungu akupe nguvu sana kwa kumpoteza mama kipindi hiki. Usilie, sali na umwombee, safari yako iwe yenye neema. Pole sana Lulu Diva. Sudi Brown akaandika, usipite picha hii ya Lulu Diva bila kumpa pole na maneno mazuri ya kumfariji katika kipindi hiki kigumu anachokipitia cha kumpoteza mama yake kipenzi. Ukija kwa Aunty Ezekiel naye kwa mara nyingine tena ameposti ama ameriposti ule ujumbe wa ratiba ya msiba kutoka kwa Wema Sepetu, then akaandika ratiba ya mazishi ya mama yetu mpendwa Mama Lulu, Mungu ametoa, ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Ukija kwa Romy Johnson naye pia ameriposti ile ratiba kutoka kwa Wema Sepetu, then akaandika ratiba ya msiba wa mama rafiki yetu kipenzi Lulu. Kuna Mimi Mars akaandika, mama mdogo, sijui nianze wapi kwa kweli, hakuna maneno yanayoweza kusemwa kwa wakati huu zaidi ya dua yako na familia yako kwa wakati huu. Nakupenda sana Lulu Diva na pole sana sana kwa kumpoteza mama yako. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mama yetu, apumzike kwa amani. Yes, ukija kwa upande mwingine huku namuona Esma naye kwa mara nyingine ameriposti ile ratiba, then akaandika tu ratiba ya mazishi ya mama yetu mpendwa Mama Lulu, Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Ruby akaandika pole sana kwa kuondokewa na mama Lulu Diva, Mungu akupe wepesi na moyo wa shukrani kwa yote ili mama apumzike kwa amani. Lina naye akariposti ratiba ya msiba kwa kuandika ratiba ya mazishi ya mama yetu Mama Lulu RIP. Kara Jeremiah yeye aliandika pole sana mdogo wangu wa kuondokewa na mama uliyempenda sana. Kwa hakika mlipendana sana na mama ameondoka. Akilijua hilo, maana mapambano yako juu ya afya yake yalikuwa dhahiri machoni pake. Mungu akutie nguvu upitapo katikati njia hii na ukawe jasiri. Mama amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda, na jina lake Bwana lihimidiwe. Akamtagi pale Lulu Diva. Joh Makini akamwambia pole sana Diva na Lulu Diva. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu, apumzike kwa amani Mama Lulu. Official Shita akasema pole sana kwa msiba mkubwa wa kuondokewa na mama, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu, RIP mama. Unaona ni namna gani mastaa wengi sana ambavyo wameungana katika kumfariji kwa maneno yoyote yale Lulu Diva. Nimemwona hata Faima pia kupitia Insta story yake, yeye aliandika tu Lulu Diva pole sana mpenzi. Yes, lakini ukija kwa Snura Mushi naye aliposti picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake, then akaweka tu vimoji vya kulia na vya masikitiko, then akamtagi Lulu Diva. Aunt Ezekiel aliandika pole Lulu wangu. Yes. Mwingine hapa kuna MC Garabi aliandika pole sana Lulu Diva kwa kuondokewa na mama mzazi, umempigania vya kutosha, ila mapenzi ya Mungu yametimia. Mungu huyu pekee ndo akawe faraja yako katika hiki kipindi kigumu. Pumzika kwa amani Mama Lulu. Kwa hiyo wengi sana hapa namuona hata Dr. Cheni ameandika pole sana Lulu Diva kwa kuondokewa na mama mzazi, umepambana sana, umempigania vya kutosha, ila mapenzi ya Mungu yametimia. Mungu huyu pekee ndio akawe faraja yako katika kipindi hiki kigumu. Kuna mtu kama mama hata aumwe huwa unamuona kila siku kuliko kuondoka. Pole sana, pumzika kwa amani Mama Lulu. Roma Zimbabwe akaandika mama amepambana, mama amepambana sana vita yake, amepumzika sana, pole mno Lulu. Akaweka pale hashtag ya stay strong, have faith, trust God, keep living, never lose hope, Princess Lulu Diva. Shadei akaandika, oh dear, pole sana my bestie, ni juzi tu uliniambia sina familia ingine zaidi ya mama yako na unaogopa sana. Nilikupa moyo sana, ila kwa hili uchungu wake naujua. Allah akupe subra Lulu. Koleta aliandika, sina hakika niseme nini mbele ya maumivu makali ulionayo, nataka tu ujue kuwa ninakujali na nipo kwenye huzuni pamoja na wewe. Wewe ni shujaa, hakika taji lako utavikwa. RIP mama. Wengi sana siwezi kuwamaliza, lakini unaona namna fulani hivi wote kwa ushirikiano mkubwa wanampa pole, wanamtia moyo msanii mwenzao Lulu Diva katika hile ambalo analipitia right now. Na taarifa ndo kama ilivyo, kuanzia saa 7 mwili utapita pale nyumbani kwake kwa Lulu Mbezi Beach kwa Munyange mpaka saa 9. Hiyo ratiba ni kwa ajili ya dua, na saa 10 safari itaanza. Msiba huu utasafirishwa kuelekea Tanga Muheza Mafele, na mazishi kufanyika kesho Tanga saa 7 mchana huko huko Mafele wilaya ya Muheza. Aha, drop comment yako, usipite bila kutoa neno la faraja kwa Lulu. Yes, nikutakia wakati mwema.